Biblia inaniambia tumebarikiwa ili tufanyike baraka kwa wengine. Yaani haujabarikiwa kwa ajili yako peke yako. Ndio maana watu wengi hawakui kibiashara, hawakui kimaisha, kwa sababu akibarikiwa anataka abarikiwe yeye na familia yake. Sio kanuni ya maisha. Mzee Mengi marehemu nilimtafuta kwa muda mrefu, baadaye akaja kutokea kuwa rafiki yangu. Nikaenda ofisini kwake siku moja, akaniambia hivi, Eric mwanangu, hakuna mtu aliyefilisika kwa kusaidia wengine, hayupo. Ila the more unavyozidi kusaidia wengine, ndio Mungu anazidi kufungulia milango ya nini? Ya mafanikio. So Mungu anaenda kuwabariki, Mungu anaenda kuwatajirisha, Mungu anaenda kuwainua kutoka hapo mlipo kwenda hatua nyingine. Usisahau to give back to your community. Usisahau to give back to your church. Usisahau to give back to your neighbor. Usisahau to give back to your society inazokuzunguka. Mahali fulani utafanyika kama bomba linalopitisha maji. Maji yanapita kwenye bomba kwenda kuonyesha watu wengine. Tumeelewana? Bomba linakunywa maji. Bomba linakunywa maji. Mungu atakubariki ili ipite kwenye bomba ambao ni wewe, iende kwa watu yatima, iende kwa wajane, na unaendelea kubarikiwa kila siku, kwa sababu Mungu anajua, anakuamini, anakutrust kwamba nikimpa John, nikimpa Joan, itafika kwa watu wangu. Ziko riziki za watu zinapitia kwetu. Siku bomba likiacha kupitisha maji, halioti kutu, halitoboki. Kwa hiyo usalama wa bomba ni maji kuendelea kufanya nini? Kupita. Usifanikiwe peke yako. Fanikiwa ufanyike baraka kwa watu wengine wafanikiwe zaidi.